Bwana amebariki tena. Mungu wa mbingu ni mwema zaidi sana, na Mungu amipe neema tena, kwa sababu Mungu ni mwema na Mungu mubarikiwe tena na mupewe tena. Mungu amiwezeshe na amifanikishe. Sikia nikwambie, tuko mwakati ya mzuri wakati ile mimi napendaka. Maandiko nasema kwa jina langu mutafukuza mapepo, kwa jina langu mutafukuza pepo, na kila ulimi itakiri kwamba yeye ni Bwana. Mubarikiwe tena na Mungu amewezeshe tena. Napenda tusome kwa maandiko. Maandiko iko wazi katika kitabu cha Yohane. Yohane tunaweza tukaisoma, itatupatia kwa ufunguzi fulani na misemo fulani kwa neema na utaratibu ambao Bwana alitenda mwenyewe. Maandiko inasema hivi katika kitabu cha Yohane, Yohane sura yake ya kwanza mstari wake wa kwanza. Mimi niko hapo, nitasema kitu kimoya, nikaufunua kidogo tu, ninasema kwa dakika chache. Yohane sura yake ya kwanza mstari wake wa kwanza, maandiko kasema hivi, asema hapo mwanzo, hapo mwanzo neno alikuwako, naye alikuwa na Mungu, naye alikuwa Mungu. Tangu mwanzo neno alikuwa na Mungu. Kwa njia yake vitu vyote viliumbwa, hakuna hata kiumbe kimoja kilichoumbwa pasipo yeye. Mimi ninaongelea kwa sababu ya hapa hii nafasi. Bwana atubariki tena. Maandiko nasema katika mwanzo alikuwako neno, na huyu neno alikuwa pamoja na Mungu, na yeye ndiye Mungu mwenyewe. Nataka niseme na mtu moya yule ambaye bado anajijua na anatambua kwamba ni mfungwa bitu abiendi. Unajua kuko sheria ya ulimwengu huu, unatakiwa uiishi kufatana na jinsi inastahili uitumikie, na ndio utafunguka. Maandiko inasema hapo mwanzo neno kulikuwa neno, na neno alikuwa pamoja na nani? Na Mungu, na ule neno ndiye Mungu mwenyewe. Chunga nikwambie, anasema akukuumbwa hata kiumbe kimoja bila yeye. Kiumbe ni vitu gani? We ni kiumbe, kila kitu kiliumbwa, iwe majwe iliumbwa, iwe miti iliumbwa, kila kitu kiliumbwa na bila yeye, na hakuna kitu kitakachoendelea bila neno. Neno ni nani? Maandiko tuitambue mzuri. Maandiko yanasema kwa jina langu mutafukuza mapepo, kwa jina langu mutafukuza mapepo, wataweka mikono juu wagonjwa watapata kupona. Lakini nasema ili tuelewe, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, maana ya jina la Yesu ni wokovu. Yesu ni ile Yesu inaenda kuleta kwetu Mokozi, Mokozi, okovu kwetu. Ukitumikisha jina la Yesu unapata okovu mahali pale ulipofungwa kupitia agano iliyosimama kututoa katika utumwa wa giza, kututosha katika vifungo na minyororo iliyofungwa, kama vile Isaya sura yake ya 40, kama unasoma chapter 42 verse 21 to 22, anasema anajua njia yako yote, lakini hii ni taifa iliyo ndani ya vyumba vya minyororo, iliyoikala mafasi mule benye kufungwa, hakuna tawa kusema funguka. Lakini leo kama mi nasema kwako ni kwa sababu ya kitu kimoya, sisemi kwa sababu ya utawala ya hii, kwa sababu andiko nasema vita tunayo si vita ya kimwili, lakini ni vita ambayo tunapigana contre maesprit celeste, ile mapepo inayotembea mwewa. Lakini nakuja kukurudisha ili utambue, maandiko inasema aliumba kila kitu. Adamu na Eva baliwekwa ndani ya shamba, balitakiwa baendeleshe kuumba kupitia neno.
Huyu neno ni nani? Maandiko nasema mzuri, kuumba kitu mu maisha aina tuseme tu kwa jina la Yesu. Ndo kwa maana bale batumwa bale batu bafungwa bale batu tuseme bapagano banaishi Mungu, banaishi mambo ya Mungu, banaishi bumungu, lakini mwenye kutaja jina la Yesu anakuwa na nguvu kushinda mapepo, lakini analia utumwa wa umaskini, analia utumwa wa vitu vingine abiendi. Kuna kitu unatakiwa ukiumbe, utakiumba kupitia nani? Kupitia neno. Nilitaka nikufunulie kitu. Neno linaumba, neno linafanya kila kikukua kinakuwa. Sheria ya neno inaleta maumbile, hakuna nayepinga, hakuna nayevunja, hakuna ule anayeaibisha jina na nguvu ya neno. Yeye jina lake, maandiko nasema, tutasoma kitabu cha Ufunuo sura yake, tutasoma Ufunuo. Ufunuo atatufundisha mzuri sana. Ufunuo nampendaga sana. Ufunuo anasema nini katika kitabu cha Ufunuo? Ufunuo sura yake ya 19 mstari wake, sura yake ya 19 mstari wake wa 12 wa 12 hadi 13. Ufunuo, Revelation chapitre 19 verset 12 à 13, anatuambia nini? Anasema hivi 12, anasema hivi, asema macho yake ni kama mwali wa moto, na alikuwa amevaa taji nyingine kichwani, kwa alikuwa ameandikwa jina ambalo hakuna mtu alijuaye isipokuwa mtu yeye mwenyewe. Alikuwa amevaa vazi lililokuwa limelowekwa katika damu, na jina lake huyo ni Neno la Mungu. Jina yake huyo ni Neno la Mungu. Neno la Mungu yeye ni nani? Sikia nikwambie, mapepo tutaifukuza kwa jina la Yesu, kwa sababu katika kitabu cha Wafilipi maandiko nasema kila goti litapigwa mbele ya jina lake na kila ulimi takiri kwamba yeye ni Bwana. Kwa hiyo neno la Mungu nataka nikuambie, ili utoke muutumwa, muumaskini. Ndio kwa maana mnakuwa mnasema mbona hawa wachawi na watu wengine wanakamata neno, wanakamata Biblia na wanaanza kusema wanaitumikia. Sikia nikuambie, Biblia mzima ni neno la Mungu. Biblia mzima ni neno la Mungu. Kwa kuendelea na kufanikiwa, tumikisha kitabu cha Yoshua. Yoshua sura yake ya kwanza mstari wake wa 7 hadi 8 anasema, katu na uhodari, sikukuambia wakati na uhodari ufanye kitu kyote kile mtumishi wangu Musa alikufundisha, na kisha hapo sasa kamata kitabu hiki cha sheria kisiondoke kinywani pako, ukifikiria usiku na mchana, ili uweze na kufaniza njia zako zote kule uko nashindwa uendelee, kwa sababu ndani ya kitabu mumeandikwa, toa na weye ukitoa utabarikiwa, ukipana na wewe utapewa. Mkono nao unapana ndio unaopokea tena. Kama una na chuki utaishi maisha amani. Usikuwe mtu wa kuchukia ndugu yako, uwe mtu wa kurumia mtu mwingine, uwe mtu wa kutumika sana, uwe mtu wa kuomba sana. Ile yote ndiyo inayoitwa neno, ile yote inayoishi katika hiki kitabu tunachoita Biblia, hii yote nzima ni neno, na ndiyo jina lake Neno. Yeye wa majeshi, jina lake ni Neno. Wakati unapolitumia vitu vinatii, hata udongo. Musa akasema udongo, mbingu sikiliza, na we udongo tii kwa kile nachosema. Yoshua akasema mwezi simama, na weye jua simama. Ilikuwa ni kupitia uwezo wa neno, na we ukitumia neno kwanza utapata kuishi vitu vikubwa kabla uyatumia jina la Yesu. Jina la Yesu linakuwa juu ya mautawala yote, linakuwa juu ya vifungo vyote, linakuwa juu ya butumwa yote.
Katika kitabu cha Luka maandiko nasema nimepakaliwa mafuta juu ya kichwa changu ili kufungula waliofungwa, waliopondeka mioyo wapate kufarijika, viwete wapate kutembea. Kama alisema yale maneno, ni wale watu waliowafungwa. Sasa wale watu ambao hawana maendeleo katika maisha yao, hawafanikiwi kwa vitu vingine, maneno ingine ni neno la Bwana, hatuliweki katika tendo. Tuliweke neno la Bwana katika tendo. Nilisema hii ni mwaka ya kutumikia neno. Ukitumikia neno na iweka katika tendo, ujue utabarikiwa na Mungu atakufanya neema. Unatafuta mbona jina batu wanataka jina ya Yesu, sisi tukitaya mapepo itoke. Usichunge mapepo itoke, lakini taya neno la Bwana ni kutumikia vyote viko humo, maanake unamutaya. Ukitumikia hivi vyote viko humo unamutaya. Ukitumikia tu na mapendo maanake ni yeye unataja, kwa sababu yeye ni neno, yeye wote ni neno. Ndio kwa maana umu mu Agano la Kale banasema niliweka batu batatu, lakini Shadrach, Meshach na Abednego, lakini naona uso ingine kama ya mwana wa Mungu, wa mwana wa mwanadamu, mwana wa mtu katikati ya moto. Na maandiko nasema yeye mwana wa mtu alikuja kuzalika kwetu, ni ule ule moya. Sasa weye haujaelewa neno la Bwana, haujamuelewa yeye neno, ana jina ambalo watu hawalitambui, na wakilitambua hawataishi umaskini, hawataishi utumwa, hawataishi kulia, hawataishi kuanguka, hawataishi kupotea, wataishi kile wanachostahili kukiishi. Ila pepo akiwatesa, tutasema kwa jina la Yesu na mapepo itaondoka. Kama una mapepo, tutasema kwa jina la Yesu. Una kifungo chochote, tutasema kwa jina la Yesu. Lakini kama haujakuwa na uwezo wa maumbile ya kuumba mfamilia yako baraka, kuumba mfamilia yako vitu vizuri, kuumba vitu vikubwa, inatakiwa jina la neno, ule neno la Mungu aishi juu ya ulimi wako. Neno la Mungu mkinywa yako saa yote, ukisema Bwana amesema, imeandikwa, imetafsiriwa, imefunuliwa, imesemwa, iliyoandikwa. Ukikuwa unaitumikia na kusema hivyo wakati yote, hata kama ukijipika unasema imeandikwa. Hapana, ukijipika unataya matusi ndani ya ulimi wako, muna matusi unayotaja ndiyo inayokutawala na inayoishi ndani yako. Tembea na neno, ishi na neno, ikala muneno, fanya neno likomae ndani, liishi ndani. Ndiyo Mungu mwenyewe. Katika mwanzo kulikuwa neno, na huyo neno alikuwa pamoja na Mungu, na ule neno ndiye Mungu mwenyewe, na akikuwa anaishi mwako ni Mungu anaishi ndani mwako. Kama ukikuwa na uwezo ya kubomoa, ya kuvunja kazi ya giza, ni jina la Yesu na upako na utawala ya umungu ndani mwako. Yeye anakuwa kuitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Utambue siri zake, yeye ni neno la Mungu. Tunasoma katika kitabu cha Ufunuo, ana jina kubwa ambalo watu walifahamu, lakini jina lake ni neno. Chote hiki ndiyo yeye, ukikishika na ukitumikia. Ndio kwa maana ukitosha sheria moya masheria yote, maana yake unampunguza, maana yake unamfuruza, maana yake unamwangusha. Ubarikiwe, tenda hilo na Bwana atakubariki, atakupa neema na Bwana akufanikishe. Bwana amiwezeshe, Bwana amifanikishe. Zidi kusoma Biblia na kuishika ndani mwako, kuitumikia na kuifanya kile inasema. Nilisema hii mwaka kutumikia neno la Bwana. Hata kama ukianguka, kwa sababu unalitumikia, utasimama tena, kwa sababu utasema imeandikwa. Yeye ni Baba, si mwepesi kwa hasira, lakini ni mwepesi yeye kwa rehema. Yeye ni Mungu Bwana wa majeshi ambaye anasema kama wa baba wa dunia wanamipa nini kile unachotaka, alafu mimi baba yenu. Yeye ni Mungu aliyeletwa kwa mfano, ambaye mwana mpotevu alipokelewa na akavalishwa pete, akavalishwa kanzu mpya na akafanizwa karamu. Ndiyo hivyo, kuna furaha kubwa kwa wale wanayemrudilia Mungu na kutubu. Kutubu, wanasikia neno la Bwana jinsi linavyosema na wanabarikiwa. Ubarikiwe, mtafute Mungu na umkaribie Mungu. Bwana amewezeshe na Bwana amefanikishe. La soreblare la kosha brakante liboshika predelos na wabariki na watangazia makubwa na wabariki tena. Nasema magonjwa yame, bifo biame, butumwa buame. Natangaza kupitia nguvu na utukufu na utawala wa neno la Mungu aliyekuja kwetu kama nuru.
Kwetu, aliyezalika kwetu, akaitwa pamoja nasi Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Yeye tena akasema, kwa jina langu yote mtakayofukuza itaondoka. Tunatangaza kwa uwezo wa jina la Yesu, tunatangaza tena kwa upako na utukufu na ruhusa ya Saint Esprit ambayo neno lilitawala na kugusa yeyote aliyemfungwa. Kumbe mwangaza na utawala ionekane, iguse kila mtu na ikamate kila mtu, maisha mtu ibadilike, mawazo kila mtu ibadilike, kila kitu kiwe kipya, ni kwa uwezo jina la Yesu Kristo Nazareth. Lo sapra de karabosh ila soke prade kereblos, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Glorias. Amen.